I trust you no more.
Una muda mchache sana kuwepo katika eneo hili.
Bado upande mwingine wa karata ya Tamari. Kama una muda twende.
Lakini lazima ujenge tumaini jipya katika moyo wako.
Nisingependa kumhusisha mtu kwa matatizo yangu.
Lakini lazima tuishi kutokana na sheria za nchi zinavyosema.
Lakini sheria zipo ili kurahisisha mambo na sio kuabudiwa.
Ni vipi mume wake akija kutushtaki kwamba tumetorosha mke wake?
Leo huwahi kurudi nikuhudumie zaidi. Na kama unajua yule ni mke wako, kwangu umefuata nini?
Ni miezi 6 sasa tunapishana kwenye nyumba kama wake wenza.
Wacha.
Wakati anakaa nyumbani kwangu.
Sikuja kuamua kesi ya mtu hapa. Kama una kesi zako tafuta mahala ambapo utapeleka, sio kwangu. Nitachukua mwili wa marehemu mke wangu, nitauleta hapa.
Acha tu kuzika huko huko, hata nenda kupumzika. Kwangu mbinguni sikuhitaji. Kwa kweli nilikuwa napata kila kitu hapa hapa. Hivyo mzee ni pofu.
Usiniite mzee mie.
Kwa hiyo wote kuitwa mzee.
Nasikia unaumwa.
Wachana naye bwana. Kwani akinuna ndo kutakuwa na mafuriko huko ndani?
Hakikisha mtoto anafia tumboni. Naomba usifanye kitu chochote na wewe mwanamke. Kill her. Unajidanganya ng'ombe mkubwa wewe.
Kill her.
Mimi ndo Tamari wa tamaa.
Whom should I kill?
Mr. Adam.
Ukionacho, ukisikiacho, nipigie simu niambie.
Haya masuala inatakiwa akili mbele, nguvu nyuma.
Katika jumla ya wanawake wanaofaa kuitwa wake, huyu Tamari si mwanamke, si kati ya hao wanaofaa kuitwa wake.
Naomba unipe taarifa kamili na sahihi kuhusiana na mwenendo wa mke wangu.
Mumeo amekuwekea masususu.
Hauwezi kupunguza uzito wa dhambi ambazo umezitenda hapa duniani.
Ela kwako kwa lile kimeo.
Gari langu kimeo.
Utaendelea kuwa mjinga, maskini na ndio zaidi. Utaanza kuishi kwa wasiwasi. Mkeo Tamari akijua kama una mtoto, basi lazima atamuua.
Wewe Tamari, awe mchawi au malaya wanavyosema, my choice.
Uoga wako ndio umaskini wako baba.
Na siko tayari kwa hiyo.
Hilo jibu sasa, pigia mstari.
Ndio maana unavaa nguo ya mtoto.
Lakini wanakosa ajira kwa sababu yenu nyinyi mafisadi. Niko tayari kwenda popote pale kama utanishauri mtoto wangu.
Safari yangu ilikuwa ngumu sana, yenye simanzi mchana na ndoto mbaya za usiku.
Huwezi kuwaridhisha watu wote.
Pale ni kwenu au nyumba ya mataira?
Unasemaje wewe?
Kunisikia umenisikia, kuniuliza nasemaje hicho ni kiburi.
Ukipenda boga, penda na ua lake.
Hayo sio makubaliano yetu.
Siko tayari kuolewa na familia ya kitaira kama hiyo. Eh? Na hii mimba naenda kuitoa, naenda kuitoa.